Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kugoma kwenda kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars kwa sababu tofauti tofauti, ambapo tunashuhudia kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco aliweza kutangaza kikosi cha wachezaji 34, ambapo kikosi hicho moja kwa moja siku ya jana kimeweza kuelekea katika nchi ya Indonesia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya taifa la Indonesia. Na katika kikosi ambacho ameweza kukitangaza tunaona kuna baadhi ya nyota ambao ni tegemeo na muhimu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, akiwamo team captain Mbwana Ali Samatta, mchezaji Dickson Job sambamba na mchezaji Ladack Chasambi. Wachezaji hawa ni wachezaji ambao wanaonyesha kiwango bora sana, lakini mwalimu Hemed Suleiman Morocco hakuweza kuwajumlisha katika kikosi ambacho aliweza kukitangaza. Sasa ikaweza kuibua maswali kwa watu wengi. Sasa kuna wachezaji ambao wameweza kutoa taarifa kwamba hawatoweza kuungana na timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars kule Indonesia kwa sababu tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba wanakwenda mapumzikoni, wengine wakidai kwamba ni muda sasa wa likizo, kwa hiyo wanataka kutumia likizo zao kama sehemu ya mapumziko, kwa sababu msimu ulikuwa ni mrefu na wachezaji walicheza mechi nyingi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kama wachezaji wamesema kwamba wao watakutana na timu ya taifa kule nchini Zambia, ambapo ikumbukwe tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia, mchezo wa kundi E dhidi ya taifa la Zambia. Kwa hiyo ndio hivyo, wachezaji wa kipindi hichi ambacho timu imeelekea pale Indonesia wameomba mapumziko. Kwa hiyo moja kwa moja watakwenda kukutana na timu ya taifa ya Tanzania pale katika nchi ya Zambia na si Indonesia kama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilivyoelekea. Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka katika vyanzo vingi vimeweza kuripoti orodha ya wachezaji 6 ambao kwa upande mwingine wameweza kusema kwamba hawatoweza kuingia katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars kwa sababu tofauti tofauti. Nyota wa kwanza ambaye ameweza kusema kwamba hatokwenda na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kule Indonesia ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Kibu Dennis Prosper, ambapo Kibu Dennis yeye ameweza kuambia viongozi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwamba anakwenda nchini Marekani kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kibu Dennis ni kwamba mchezaji huyu amesema kwamba hatokwenda katika kambi ya timu ya taifa kwa sababu anakwenda Marekani kama mapumziko ya kipindi hiko ambacho chote alikuwa akitumika ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kibu Dennis ikumbukwe pia ni mchezaji ambaye ana injury ambayo aliipata wakati akiwa na timu ya Simba Sports Club, lakini udhuru yake amesema anakwenda mapumziko Marekani. Lakini Simon Happygod Msuva amesema yeye akisafiri mpaka Indonesia atachoka sana, so inabidi akatiwe tiketi akutane na timu Zambia ambako ndo watacheza mechi ya kufuzu kombe la dunia tarehe 11 ya mwezi wa 6 2024. Kwa hiyo tunaona Simon Happygod Msuva ni mchezaji wa pili ambapo udhuru yake yeye anadai kwamba akikatiwa tiketi mpaka Indonesia atachoka sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameomba taifa la Tanzania limkatie tiketi wakutane kule Zambia. Lakini mchezaji wa tatu ni Novatus Dismas Miroshi. So tunafahamu Novatus Dismas Miroshi ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Shakhtar Donetsk pale Ukraine. Kwa hiyo mchezaji huyu amesema yeye anapumzika Ukraine na hatuweza kuungana na timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa nne ni Haji Mnoga, ambapo sote tunafahamu Haji Mnoga ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye anakipiga Huddersfield Town ya pale nchini Uingereza. Haji Mnoga yeye amesema kwamba yuko mapumzikoni na familia yake nchini Misri. Kwa hiyo kipindi hichi anaomba apumzishwe. Lakini Kelvin John, mchezaji anakipiga KRC Genk, amesema anakwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo kuna klabu ambayo anakwenda kufanya majaribio. Kwa hiyo ameomba udhuru kwamba hatojiunga na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Cyprian Kachwele, mchezaji anayecheza Vancouver ya pale nchini Marekani, yeye ni majeruhi, kwa hiyo ameweza kujitoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya nyota sita ambao inasemekana kwamba hawatokuwa sehemu ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini Msuva yeye ameomba kwamba timu itakaporejea pale nchini Zambia, basi yeye akatoe tiketi kutoka pale Saudi Arabia ambapo anacheza ligi daraja la kwanza na kuelekea kule katika nchi ya Zambia. Hebu nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinaendelea. Nini maoni, nini mtazamo kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars kusua kwenda katika kambi ya Tanzania? Comment katika comment section na tutajua kuyasoma maoni yako.